Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Habari mtazamaji wa Wanawake TV, jina langu naitwa Regina Martin Mchomvu. Kipindi hewani ni Ongea na Regina. Ndani ya kipindi hiki utapata elimu mbalimbali zinazohusiana na wanawake. Hivyo fatana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tafadhali ungana nami.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Mtazamaji wa Wanawake TV, kama tulivyosema hapo mwanzo, kipindi hewani ni Ongea na Regina. Leo katika Ongea na Regina tumekutana na changamoto tofauti tofauti ambazo wanawake wanakutana nazo, ikiwemo mamalishe. Mamalishe ni watu ambao wanafanya biashara ya chakula, lakini kuna changamoto ambazo wao wanakutana nazo kama wafanyabiashara wadogo. Lakini pia kubwa zaidi ni mama mmoja au binti mmoja amekutana na changamoto, yeye kama mamalishe. Tumsikilize nini sababu ya kukutana na changamoto.
Leo tuko katika soko la Buguruni kuangalia changamoto ambazo wanakutana nazo wajasiriamali wadogo wadogo. Tulikuwa soko sehemu ambayo wanafanya biashara ya matango, lakini sasa tuko kwa mama ntilie. Tuko na mama mdada mmoja hapa, tunataka tuambie ni changamoto gani ambazo anakutana nazo na nini kifanyike au anashauri nini kwa serikali ya awamu ya sita. Jina lako?
Naitwa Zainabu Hamisi kutokea Buguruni, mama lishe.
Zainabu Hamisi. Huyu ni mama lishe. Una muda gani toka umeanza biashara ya mama lishe?
Nina muda mrefu ila nilikuwa sijajiajiri. Kwa sasa hivi nina miezi 4 tangu nianze kujiajiri.
Hongera sana. Ni changamoto gani ambazo unazipitia katika biashara hii ya mama lishe?
Changamoto ni biashara, siku biashara inakuwa nzuri tu, siku nyingine ndio hivyo biashara ngumu. Lakini ndio hivyo tunapambana kama kawaida wanawake.
Hongera sana kwa kupambana. Wewe unapika vyakula gani ambavyo mtazamaji anaweza kuvutiwa navyo hapa katika soko la Buguruni?
Kwa mimi binafsi napika asubuhi. Asubuhi napika pilau na roast ya ndizi.
Aha, asubuhi hamna supu nini?
Kwa mimi napika tu pilau na roast ya ndizi.
Hongera sana. Kwa hiyo hapa kama kuna kitengo, kuna sehemu wanaanza na pilau, sehemu zingine kuna supu, si ndio?
Ndio ilivyo.
Hongera sana. Changamoto ambazo wanapitia ni changamoto za kibiashara, kwa maana kwamba leo kuna biashara, kesho hakuna biashara. Unashauri ni kitu gani kifanyike au unaishauri nini serikali ya awamu ya sita?
Hilo swali, ushauri wangu yani kwa kweli hapo yani ni vitu tuseme viko juu sana, yani atupunguzie tu japokuwa kidogo ili twende sawa, maana biashara ngumu, mwisho wa siku vitu vimepanda bei, unanunua hata msingi wenyewe kurudi inakuwa ni ngumu.
Unaongeleaje swala la kausha damu? Tumekutana na changamoto ambayo mama mmoja anasema bwana, hii kausha damu yeye inamkausha kweli kweli. Wewe unazungumziaje hii swala la changamoto ya kausha damu?
Hilo changamoto ya kausha damu kwa kweli mimi sijaifuatilia sana kwa sababu sijui chochote kuhusu kausha damu, ila naona watu wanavyopata shida, wanavyodhalilishwa kuhusu kausha damu, lakini sijajuaga, yani sijaifuatilia.
Wewe hujawahi kupata mkopo sehemu yoyote ile?
Maisha yangu sijawahi kiukweli, niseme tu hivyo.
Kwa hiyo wewe ni biashara zako unafanyaga wewe mwenyewe, unapambana mwenyewe, unapata mtaji mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe nikiona nimefeli nafanya kazi kwa mtu, nikifanikisha kile ambacho nakitaka, najua naweza nikafungua biashara yangu ikaenda, na kuja nafungua, lakini sijawahi kukopa sehemu.
Aisee, hongera sana. Kwanza kabisa tumpongeze kama mwanamke, lakini pia kama dada ambaye anasema yeye swala la kukopa yeye hana. Yeye ni mtu ambaye kama mtaji ameula umeisha, anakwenda kufanya kazi za vibarua, anakusanya mtaji, anarudi tena sokoni. Kwa hiyo tumpongeze. Sisi kama Wanawake TV tunampongeza, ni mwanamke ambaye anajua namna ya kupambana, lakini pia anaogopa hii kausha damu. Jina langu naitwa Regina Martin Mchomvu, nikitokea Wanawake TV. Niko katika soko la Buguruni.
Mtazamaji wa Wanawake TV, kama tulivyojionea, mwanadada ambaye anakutana na changamoto kwake inakuwa ni ngumu, lakini pia ni ukatili. Hivyo ni vitendo ambavyo havifai kwenye jamii. Wanawake kama wanawake tunapaswa kuangalia ni changamoto ambazo tunaweza kuepukana nazo, lakini hii kwao imekuwa ni kubwa zaidi. Hivyo mtazamaji, twende kwenye upande mwingine. Ongea na Regina tulifanikiwa kutembelea soko la samaki ama sehemu ambayo wanawake wanakwenda kujumua samaki na kwenda kuuza. Tuangalie na wao wana changamoto yao kama wanawake, lakini kwa usemi wao, wao wanaona kama ni ukatili kwa wanawake. Tuwasikilize wakina mama hao.
Changamoto ya pili Yaani kuna changamoto ya pili, utaratibu wa feri sisi hatujauelewa kwa mama. Wanawake ikifika saa 12 tunafukuzwa, wanaume wanabaki ndani wananunua mchele. Tukiwepo wanawake tunapandishiwa bei, mradi tushindwe, wanaume wanunue. Sasa tunachoomba, tuna Tanzania inajulikana kwamba haki sawa kwa wote, ijulikane kama ni muda umeisha tufukuzwe wote. Yaani tutolewe nje wote, wanaume, wanawake, watoto, wote tutolewe. Kwa nini wafukuzwe wanawake wakati wanawake asubuhi wanaruhusiwa kuingia imradi wanunue huo mchele? Na
Kwa hiyo ni kwamba mkitaka kufukuzwa basi wote
wote wote watoke nje, Ndio.
wanaume wabaki ndani.
Ni kwa nini wanaume wabaki ndani, wanawake wafukuzwe? Hii inakuwa sio haki. Ukiuliza unaambiwa wewe hauna hela. Yaani ipo hivi, feri wanafukuza wanawake imradi walangue hao walanguzi, asubuhi wauze bei ya juu kwa akina mama, na kutishwa juu utakuja upasuliwe. Hii sio haki jamani, sio haki kabisa. Kama ni haki iwe sawa, muda ukiisha wote tutoke nje, sio wanawake wanaume ndani, wanawake nje. Hiyo hapana, sio haki sawa. Tunaombeni jamani, tusaidiwe kwa hili.
Mtazamaji wa Wanawake TV, ndani ya kipindi cha Ongea na Regina umepata kujionea changamoto mbalimbali wanazopitia wanawake, lakini kubwa zaidi ni hawa mamalishe ambao wanapitia changamoto ya biashara na wakati mwingine kukuta kabisa hawana mitaji ya kufanyia biashara. Lakini jambo lingine kubwa zaidi ni kuhusiana na mama ambao wao wanajumua samaki katika eneo la feri, wanakutana na changamoto ambayo wao wanaona kwao ni ukatili au ni unyanyasaji kwa wanawake. Pia usiache kutufuatilia Wanawake TV ndani ya kipindi cha Ongea na Regina, utapata kujipatia elimu mbalimbali zinazohusiana na biashara na mambo mengine mengi kabisa. Mtazamaji, usiache kuangalia Wanawake TV, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana YouTube channel Wanawake TV, lakini pia tunapatikana Instagram wanawake_TV, tunapatikana Facebook Wanawake TV.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.